Sense of belonging inaweza kufanya mpaka feel watu wanakuchukia.
Unafaa sasa control.
Tuseme for example kwa hii mbogi tuko hivi watatu, tukitaka kubuy mzinga, kila msee utoe kama wewe unatoa so tatu, so tatu, so tatu. But kuna beshte yetu mwingine Ni example, ndio maana imeanza na example.
Hiyo ni mzinga gani ya so 9?
Lakini ni mzingine tu hiyo tukipiga hiyo lakini.
But wanasemanga ni smooth, bora tumetoa so tatu, so tatu. Ni smooth. But ni kali, ni kali.
Hapo tuna dedi.
So tuko hivi watatu, si tu toa so tatu, but tuko na best yetu mwingine mmoja mwenye hatuangi so tatu, anatoanga kama 30 bob ama 40, ama siku amejikaza anatoa so, unapata?
Bro. Watu wanawezaje toa so tatu, so tatu monti utoe 30? Naweza kula mbata.
So yeye kwa life amejieka position ya victim always, as in yeye ana belong to the weakest team.
Ile ni ule beshe mnajua ati ananga do.
Nakupata.
So anakufanga nayo ni si hata mnajua sinanga job.
Mpaka design yenyewe mkitaka kwenda kulewa, tuseme mmeitana kulewa base fulani, yeye atasema hajakula, but kila mtu kwa hii mbogi ameshakula.
Nakupata.
Mimi si mnajua sinanga job
Unapata?
Nakudigi.
lakini sijadishi.
Ati mpaka anakwambia manze, si unitumie so tatu, si unajua sinanga job. As in, wewe ushachukua shida zako, umeanza kutuwekea shida zako.
Umekuwa victim sasa umeiembrace.
Alafu tukikucut off sasa hiyo sense of belonging inaanza kukuuma, una feel si tulikuwa arifu yako alafu tuka cut off. Ni venye tu kwa hii mbogi yetu na wewe utoshei, sisi ndio tunateseka more.